Mwaka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu waumini, ni mwaka wa 10 baada ya kuisha kuteremka kwa wahi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa tahdidan ndani ya mwezi wa Shawwal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuazimia kutoka ndani ya mji wa Maka na kuitapakaza da'wa yake hadi katika miji ambayo iliyoko kando na mji wa Maka. Ndio huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuajielekeza katika kijiji cha Taif, akitaraji ya kwamba huko baada ya maudhi ambayo anayoyapata ndani ya mji wa Maka, manyanyaso tofauti ambayo anyanyasika kwayo na watu wa Maka, wenyeji wake wale ambao ni watawala wa mji wa Maka, na tayari hukumu tofauti na vigezo na mengineyo yamewekwa juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aelekea hadi kuingia ndani ya mji wa Taif. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tarajio lake likubwa awapate watu ambao watakaoitikia wito wa Allah, watu ambao watakaoyafuata mafunzo yake Mtume Muhammad. Kwa mguu wake Mtume anakata vitongoji vya mji wa Maka takriban kilomita 100 hadi kuingia ndani ya mji wa Maka, akiwa amesuhubiana na sahaba wake ambaye ni Zaid ibn Haritha, anamuongoza pamoja Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakiwa wanasuhubiana hadi ndani ya mji wa huyo wa Taif. Tahamaki Mtume sihaba akawa ni mwenye kufika ndani ya mji huo, anapisha katika vitongoji na miji ile ya Taif, akimpitia kila mmoja akimfikishia ujumbe wa Mtume Muhammad. Lakini hawakuacha Makuraishi kumtendea vitimbi Mtume hata pale ambapo alipotoka ndani ya mji wa Maka, walienda wakimfuatilia Mtume. Ndiyo huyo ndani ya mji wa Taif, aambiwa na watu wake wa Taif ya kwamba haiwezekani ujumbe wako wewe kupokelewa hapa, bali twakutaka uondoke. Na si kuondoka tu peke yake, Mtume anaondoshwa ndani ya mji wa Taif, huku wakiwa wale ambao wameandaliwa na wale ashrafu wa makabila ambao hao wameandaa vijana fulani ambao ni wapumbavu watakaokuwa nyuma ya Mtume na wamshindikize kwa matusi, wamshindikize kwa kipigo, wamshindikize kwa maudhi na manyanyaso juu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fatatawalu alayhi sufahau Taif, hivyo ndivyo walivyomfuata wale wapumbavu wa mji wa Taif Nyuma yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wenye kumshindikiza kwa kipigo, wakiwa wenye kumtoa ndani ya huyo mji kwa manyanyaso, wayarmunahu bilhijara, wakimtupia mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta damiyat qadama, hadi miguu yake ndiyo hiyo Mtume ashindwa kuhimili, yapasuka kwa uzito na huku damu zikichuruzika, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali yake kama hiyo. Zaid ibn Haritha anamtazama Mtume, anaambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hauoni hao watu watakuja kutuua? Hauoni kwamba watu hawa hawawezi wakatuacha salama? Tufanye nini Mtume? Mbona barabara ni nyeupe na hawa hawaachi kuwa nyuma yetu ya Rasulullah? Mtume anamwambia Zaid ibn Haritha ya kwamba tulia ewe Zaid, hakika Allah kamwe hawezi akatupoteza. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ja'ilun lima tara farajan wa makhraja, ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwa haya tunayaona matukio yaliyokuwa mazuri tu, na njia ya kutokea katika haya matatizo tutapata suluhisho. Usiwi na matatizo na dini ya Allah itanusurika. Hivyo ndivyo Mtume anauthibitisha moyo wa sahaba wake. Hadi moja kati ya mabustani Mtume iwaingia, apita katika vichochoro vile, huku akiwa wale wapumbavu nyuma yake wamtafuta, tahamaki akosekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afanye nini Mtume? Asema basi turejee ndani ya mji wetu wa Maka. Lakini mji wa Maka tayari kabla ya hapo yueleza mwana wa zuoni, mwanahistoria mkubwa Ibn Hishamu katika sira ya kwake ya kwamba tayari imekwisha tolewa waraka wa makubaliano ndani ya mji wa Maka ya kwamba hawa ambao wanaomfuata Mtume na kabila lake hawa tutawawekea vizingiti na vikwazo tofauti, na ndiyo huyo Muhammadi na yeye vikwazo viko juu yake. Ataingiaje tena Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mji wa Maka? Mtume anatazama katika watu wa mji wa Maka, akina nani wenye busara, akina nani wana kheri, akina nani ambao hawa wanaweza kuwa na utu kiasi fulani, wakawa wenye kufuatilia na kuweza kuwa na mtazamo wa kina, na hawa labda pengine tukapata usaidizi kutoka kwao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atuma mtu kumwagiza huku ndani ya mji wa Makka, anaambia nendeni mkanitafutie bwana fulani ambaye anaitwa Mut'im ibn Adi, huyu mumweleze tukio langu na hali yangu, huyu ninamdhania kheri huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallama habari yamfikia Mut'im ibn Adi ya kwamba Mtume anahitajia kwako kuweza kumlinda, kuweza kumhami na hivyo vitimbi vya Makuraishi ndani ya mji huo wa Maka, anataka kurejea ndani ya mji wake. Mut'im ibn Adi anayetazama anamwambia, wendeni mkamfahamishe Muhammadi, mwambieni ya kwamba hasijali wala siwi na hofu, aje nitakuwa pamoja naye bega kwa bega, sambamba nitaongozana naye hadi pale ambapo atakapotaka kuweza kupafikia. Ndio huyo Mut'im akusanya familia yake na watu wake, wanasema kwamba twendeni tukamuhami Muhammadi, twendeni tukamstiri Muhammadi, twende tukaishi pamoja naye Mtume Muhammad, huku akiwa anatambulika huyu Mut'im ya kwamba si mtu ambaye ni Muislamu, lakini moyoni mwake ana utu, moyoni mwake anamtambua huyu ni nani. Licha ya mimi na yeye kuto kuamini dini moja, lakini mie na yeye huyu Muhammadi ni kabila moja, twatoka katika Waarabu sote pamoja. Anashika watu wake na familia yake Mut'im hadi kuingia akiongozana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawa ni mwenye kuingia ndani ya mji wa Makka. Wa ma'ahu Zaid ibn Haritha, akiwa Mtume yuwaongozana pamoja na Zaid ibn Haritha, hatta intaha ila almasjid alharam, hadi ambapo Mtume alipofikia kando za mji au kando za msikiti ule wa Makka, Mtume anaingia akiwa pamoja na Mut'im. Faqama almut'im ala rahilatihi, akasimama Mut'im juu ya mnyama wake, anawatazama anaambia, ya ma'shara Quraish, enyi Makuraishi, nisikilizeni wito wangu kwenu. Nasema hivi, inni qad ajartu Muhammada Mie leo natangaza kwamba nimemwekea ulinzi Muhammad, nimemwekea ulinzi ya kwamba atakayeweza yeyote kusimama kidete na kumpiga vita, basi nitakuwa pamoja naye. Atakayejitahidi yeyote kuinua pua lake kunusa kidogo tu kwa minajili ya kumtendea maudhi Muhammadi, basi mie nitashikamana pamoja naye. Ndugu zangu waumini, ndio huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam arejea ndani ya mji wa Maka kwa usalama, kwa ulinzi kutoka kwa huyu Mut'im ibn Adi. Anasema mmoja kati ya wanazuoni ambaye ni Ibn al-Athir katika historia anasimulia, anasema wa asbaha al-Mut'im qad labisa silahahu huwa wa banuhu wa banu akhihi fadakhalu al-masjid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliporejea akiwa na Mut'im, huyu Mut'im alirejea ya kwamba amevaa silaha zake, amevaa pamoja na wanaye hivyo hivyo, wamejipamba kwa vita ambayo inaweza ikatokea kutoka kwa hao Makuraish. Fadakhala almasjid faqala lahu Abu Jahl. Abu Jahl alipomwona Mut'im ambaye ni mwenzao huyu na huyo mkataba ambao uliowekwa hapo kabla, anamkumbusha, anamtazama Mut'im, anamwambia amujirun am mutabi', je, wewe umejiweka mbele kuweza kumhami huyu Muhammadi au wewe umekuwa leo mfuasi wa Muhammadi? Mut'im anajibu anamwambia qad ajarna man ajar, anamwambia kwamba bal mujirun, bali unaponiona mie leo nimejiweka mbele kumhami Muhammadi. Abu Jahal anamtazama, hana lingine la kusema kwa kuwa huyu ni mwenzake na yeye anamfahamu ubabe wake na mengineyo. Anamwambia basi, medama umempa amani huyu, umemhami, nasi tutamhami yule ambaye uliyemuhami. Ndugu zangu waumini, historia ndiyo hiyo inaendelea, inaondoka. Mut'im imefikia kipindi tayari wakati wake wa kutoweka dunia, anaiondoka dunia ndiyo huyo na anarejea kwake Allah, lakini ameondoka hali ya kwamba si Muislamu. Tayari miaka na miaka, muda unapita, laja kutokea tukio lingine huku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na hao masahaba wamesimama mbele katika vita vya Badri. Ndio hao panga zinapishana na makafiri hadi vita yaisha, hali ya kwamba Waislamu wameishinda ile vita, na hawa Makuraishi hawa ambao waliokuja kupigana vita na Waislamu wameshindwa. Baadhi yao takriban kama alivyoeleza Ibn Hisham na wengineo 70 yani Makuraishi 70 wameshikwa, wametekwa nyara hapo kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuisha kuwachukua na kuwashika na kuwateka nyara hawa ambao waliokuwa nyuma ya kuweza kupigana na Waislamu, Mtume anamtazama, huyu ni fulani, huyu ni katika kabila la Quraish, huyu ni katika kabila la Quraish. Asimama Mtume anawaeleza masahaba ya kwamba enyi masahaba zangu, sikilizeni niwaambie ya kwamba lau kana al-Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokelewa katika upokezi wa Imamu al-Bukhari, kadhalika na riwaya ya Imamu Abi Daud, ya kwamba Mtume anawaambia masahaba, sikilizeni enyi masahaba zangu, lau kwamba huyu Mut'im ibn Adi yule ambaye anaitambulika kule katika vigogo wa Makuraish, lau kwamba angelikuwa hadi leo bado yupo hai, kisha huyu Mut'im akaja au akanieleza lolote fi haulai natna, kuna kwa hawa ambao ni natna. Anawasimulia wale Makuraishi ambao ni mashirikina waliokuwa wabaya waovu kabisa. Akaja Mut'im ananisimulia, ananiambia, waonaje yo Muhammad ukawasamehe hawa wakarejea majumbani wakiwa huru? Mtume anasema la taraktuhum lahu, basi mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ningeliweza kuwaacha. Imam Ibn Hajar fi al-Fath anasema ya kwamba bianna dhalika mukafaatun lahu ala yadin kanat lahu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini Mtume angeliwaacha huru hawa na ni mateka, wameua Waislamu, wamewasaliti, wamewanyanyasa? Kwa nini Mtume afikie daraja ya kusema kwamba waache huru watu kama hawa? Anasema Imam Ibn Hajar ya kwamba Kwa malipo yake Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kumlipa wema ambao aliyotendewa kwao na yule Mut'imu ibn Adi, basi Mtume angelifanya hivyo kwa yeye Mut'imu kutamka tu neno lake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Tumtake Mola wetu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine. Sala salamu ziwe juu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Namuomba Allah tujalie kutuweka katika kundi la watu hao. Ndugu zangu waumini, ni kisa hicho ilikuwa kama utangulizi wa kuweza kuichapa ramani ya khutba yetu, na hapa tuanze kutambaa na kuogelea kwa pamoja ndani ya kiini cha mada ile ambayo tuliyokuwa nayo. Hal nasita, je, umesahau ewe ndugu yangu? Allah anasema ndani ya Qur'an, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Je, jameni, malipo ya wema si wema vile vile? Je, malipo ya wema si wema na wewe ukamrejeshea aliyekutendea wema mazuri kwa yale aliyokutendea kwayo? Kam hiya mu'lima tilka al-ibara allati tuqalu bilisani al-hali au al-maqal, hal nasit. Je, maneno haya yaliyoje namna gani, yenye maumivu kiasi gani, endapo kwamba ulimi utayatamka au hali ya kimazingira itaweza kutuhadithia kwayo na ikatupa picha kuyasoma mazingira kutuambia kwamba je, tumesahau? Hal nasita man waqafa ma'aka. Je, leo ewe mwanadamu, je, leo ewe Muislamu, umemsahau yule ambaye aliyesimama pamoja na wewe bega kwa bega, mkono kwa mkono, akaweka pale ambapo palipokuwa pazito, lakini hakukuacha ukapotea hivyo, ukamsahau leo pindi ambapo ulipokuwa na udhaifu? Hal nasita man sanadaka hina khadhalaka nnas. Je, umemsahau yule ambaye aliyeweza kuwa pamoja nawe, aliyeweza kukusaidia pindi watu wote walipokusaliti, pindi ambapo watu wote walipokuona kwamba haufai, lakini akawa amekubeba yeye? Hal nasita man madda laka yadahu wa fataha laka qalbahu wa taqasama ma'aka alhamma qabla alfarah. Je, umemsahau yule ambaye aliyeweza kunyoosha mkono wake na akakwambia njoo pamoja nami, twende pamoja, njoo nikusaidie, usijali, hayo matatizo ni yangu na mimi, wewe haya uliyobeba siyo yako, bali na mimi ananistahiki. Akakubeba katika hayo matatizo, leo umeweza kumsahau? Anasita man madda laka yadahu hina ta'atharat khutaka, umemsahau yule ambaye leo miguu yako jana ilikuwa hauwezi ukatembea, hali ni nzito ya kimaisha, lakini akakunyanyua, akakubeba, akasema njoo twende pamoja. Leo umeweza kumsahau mtu kama huo? Ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuarejea kutoka katika Israi na Mi'raj, tukio hili ambalo sote tunatambua namna alivyoenda Mtume kupazwa ukoo na kurejea duniani. Asubuhi anawaambia Makuraishi ya kwamba Muhammad, mimi nilikuwa kupokea ibada tukufu kwa Allah, safari ilikuwa ni kadha wa kadha, na waeleza Makuraishi. Makuraishi wanasema leo Muhammad tumepata nafasi ya kuweza kubainisha uongo wake. Aje mtu kwa usiku tu mmoja aishike safari ya kutoka Maka hadi Baitul Maqdis Falastini huko, na arejee usiku huyu mmoja tu peke yake. Hili kweli akilini aliingii. Safari ambayo sie miezi na miezi tunaichukua tunaenda. Kundi fulani linatoka linamfuata, linamwambia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar, si wewe ambaye leo kila siku unatueleza Muhammad? Si wewe ambaye unayemsifia Muhammad kila kukicha, unasema ni mkweli, ni mkweli, kwani haujasikia lipi hilo limetokea? Anasema rafiki yako kwamba jana alienda fasi fulani hivi na hivi, mwendo wa mwezi mzima ameuenda usiku mmoja. Hii kweli inaingia?
Abubakar anawatazama anasema, ikiwa ni Muhammad kasema basi hilo ni kweli. Ikiwa kwamba Muhammad amesema basi hilo ni kweli. Utazame na ufikirie picha hii ya namna gani ya urafiki na kukubali na kumhami na kuwa pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mtume, kama rafiki, kama ndugu na mengineyo. Lakini Abubakar anamsadiki katika hali ambayo iliyokuwa nzito. Mtume anatupa darsa la maisha, anatuambia, anakaa na wahutubia maswahaba wake, anaambia, enyi maswahaba, nisikilizeni ujumbe huu, hifadhini na mdumu nao, ya kwamba inna amanna nnasi alayya fi suhbatihi, ya hakika mtu ambaye aliyenipa uaminifu kisawasawa na akanikubali kisawasawa katika urafiki wake ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Walau kuntu muttakhidha khalilan, walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati latakhadhtu Aba Bakrin, na lau kwamba ningeliweza kumchagua rafiki yule wa kipenzi kabisa, ningeliweza kumchagua huyu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ni mtu gani Abu Bakari ambaye ameniamini katika wakati uliokuwa mzito? Amlipe nini Mtume Muhammad? Amlipe nini? Marejesho yapi kwa wema, kwa uzuri? Amempa vyake, amemwozesha binti yake, amempa yote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masruq anasimulia, anasema mkewe Aisha ambaye ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakaa nyumbani, lakini moyoni mwake kuna kitu ambacho kimebana moyoni. Kila kukicha anashindwa namna gani atakavyoweza kulibeba. Mtume anapoingia ndani Khadija, anapotoka ndani Khadija, anapokwenda huku Khadija, akileta kitu akachinja, kitoweo hichi pelekeni kwa Khadija, kitu fulani pelekeni kwa mke. Kama mke ndani ya nyumba anasema mimi siwezi haya, hili litanipasua, nitakufa kwa wivu. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, hapana, hapana Mtume, huyo kila siku Khadija, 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 ana nini huyo Khadija? Ana nini? Hal kanat illa ajuza, hakuwa lolote ewe Mtume, mbona alikuwa ni bibi kizetu. Mie hapa mkewe, mimi hapa Aisha naolewa na wewe bado ni binti mdogo mwari, akiwa bado chipukizi, ambaye wewe ukijihisi ukimwona unafurahika na mengineyo. Ewe Mtume, mbona Khadija kila kukicha? Mtume anamtazama anamwambia, sikiliza ewe mke wangu, la wallah, kamwe Allah subhanahu wa ta'ala ma akhlafa Allahu azza wa jalla khairan minha, kamwe Allah hajapata kunibadilishia mke aliyekuwa mwema, mke aliyekuwa mzuri, mke ambaye mimi nijivunie leo, mfano wake Khadija radhiyallahu anha. Qad amanat bi, aliniamini mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama nilipokataliwa na watu wangu, nilipokataliwa na jamii, nikaonekana si lolote, lakini Khadija akaniamini. Ni nani Khadija? Mtume amsimulie, asema Khadija ndiye ambaye mie aliweza kunihifadhisha na akanitajirisha kunako mali yake pindi ambapo watu wote waliona kwamba mimi si lolote. Lakini kubwa zaidi ndiyo ambaye aliyenibadilishia jina mie ninaitwa Muhammadi, lakini pale pengine kando katika vikao na mie nina heshima ya kuitwa baba. Ndiye Khadija huyo radhiyallahu anha wardah. Ndugu zangu waumini, Allah anasema ndani ya kitabu chake kitukufu ya kwamba wala tansau alfadla bainakum, wala msiwe wenye kusahau mazuri ambayo yaliyoko baina yenu. Ndugu zangu waumini, ibadallah, akthara alashiyai mararatan huwa alkhudhlan, katika mambo ambayo yenye kuumiza mno, yenye kusikitisha kabisa, yenye kuzipasua nyoyo na machozi kutiririka na kudondoka, ni usaliti kuupata katika maisha. Ni usaliti kuupata katika maisha yako, ni kuto kulipwa mazuri na yule ambaye uliyeweza kumtendea mazuri katika maisha yako. Antusfaa bilyadi allati kunta tuqabbiluha, uje kupigwa kofi, uje kupigwa kibao na yule mtu ambaye mkono wake ulikuwa kila kukicha unaubusu, lakini leo amekuwa Amekuwa zaidi yako, amejiona ndio hivyo, lakini anakuja na kupiga kibao. Wa an turkala bilqadami allati kunta takhsha an tamassaha shaukatan, uje ukanyagwe udidimizwe na mguu ambao wewe ndio uliyeutengenezea mazingira mazuri hadi pale ambapo umefikia leo, ukaokopa huyu mguu labda kuna mazito, ukikanyaga hapa amekwisha huyu, amefariki, akienda huku kuna matatizo, lakini ukamrejesha ukamweka sehemu ambayo iliyokuwa nzuri. Alfatilatu allati dammatha ash-sham'ata tawilan, ule utambi ambao uliosimama katikati kwenye mshumaa, ile ambayo tunaitwa buji, ndio ambayo siku zote unaokuja kuimaliza na kuitokomeza ile buji, ule mshumaa, na nuru ikawa ni yenye kupotea. Auja'u ihtiraqin huwa alladhi yatika mimman kunta tadhumuhu, pigo iliyokuwa lizito, majonzi makubwa, usaliti mzito mkubwa ni ule ambao unaopata kwa yule mtu ambaye uliyekuwa ukimiambilia kama rafiki yako na mengineyo. Ndugu zangu waumini, tuhitimishe khutba tukisema ya kwamba umma wetu wallahi tunaishi katika janga ambalo nyoyo leo zina maumivu makubwa. Watu tunaishi kwa majonzi makubwa. Uliyemtendea wema ndiyo kawa adui yako leo. Mtoto ambaye umemlea kwa uchovu, kwa mazito, kwa uongo na ukweli, lakini ili mradi apate chakula leo, ndio kesho amefikia leo anatembelea gari fulani. Baba, hauna nafasi wala hauna umuhimu wowote. Hakuna linaloumiza kama kuona pigo kwa yule ambaye uliona kwamba ndio uliyemtarajia, wacha na huu nimsaidie, lakini kesho yake ukaonekana kwamba haufai. Nyoyo zinaumia, watu tunaishi na majonzi makubwa. Mume analia, shekhe, unaona ni huyu mama, mimi nilimsaidia, mimi nilimtoa pale pabaya, alikuwa aishi sehemu nzito, nimemleta mjini, nimemhudumia, nimemvisha, amependeza. Leo kwa dala 100 za yule diaspora ananiona mimi sifai tena. Mume ndio huyo, aliishi na mke wake na mazingira mazito, mke akawa ni mwenye kumvumilia, akambeba hivyo na mazito yake na matatizo yake. Leo Allah amefungua malipo, ni yeye baada ya kuisha kuona mke wa pili ndiye muhimu, akaonekana yule mke wa kwanza hana lolote ndani ya nyumba, akaonekana kama takataka. Ndiyo huyo ambaye aliyesomeshwa na shekhe, ingawa shekhe ndiyo huyo na elimu yake na mengineyo na mapungufu yake, shekhe akamlea yule mwanafunzi, akawa leo anaitwa na yeye ustadhi, akawa anaitwa kadha, lakini anasimama kidete mwanafunzi kumwambia huyu shekhe hafai, huyu shekhe ni mpumbavu. Inauma. Wa dhulmu dhawi alqurba ashaddu madadatan min waqa'i sihami almuhannadi, mapigo ambayo yanayopigwa na mtu wa karibu yako ni mazito mno, nyoyo zinaumia. Ndugu zangu, tuthamini utu, tuthamini mazuri, tuthamini kheri za watu. Hakuna yeyote atakayeweza kukataa ya kwamba amefikia daraja hii, ila kuna yeyote nyuma yake aliyeweza kumsaidia, si aliyekuwa mkubwa wala aliyekuwa mdogo. Tuhitimishe tuseme ya kwamba hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, je, malipo ya wema si wema? Usije ukakumbuka hii aya pindi ambapo utakaposomewa na kuambiwa hal nasita, je umeweza kusahau? Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ni wa iyyakum min alayati wadh-dhikri alhakim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.